Wa kikundi ndugu yangu Sheni, nikushukuru pamoja na katibu kwa kazi nzuri ambayo mmefanya ya kuhamasisha wajasiriamali wote hawa kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya namna gani tunanufaika na fursa tulizonazo. Kwa hiyo niwapongezeni sana na niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, kwa sababu ni kweli zipo fursa nyingi sana za kuweza kuwasaidia wananchi, lakini wakati mwingine kwa sababu wanakosa mtu wa kuwaunganisha, kuwaleta pamoja, inakuwa ni changamoto kuweza kuzipata hizo fursa. Na mimi wakati napita kwenye campaign nilieleza ya kwamba moja mkakati na kazi kubwa nilionayo na ambayo nitaifanya ndani ya kata ya Wazo ni kuhakikisha ya kwamba fursa zilizopo ndani ya kata, fursa zilizopo ndani ya manispaa, fursa zilizopo katika wizara mbalimbali, wananchi wangu wa kata ya Wazo wananufaika nazo. Na kama nilivyoahidi, nimeamua kuwa na miaka 5 ya kuijenga Wazo mpya katika kila sekta. Na ndio maana walivyonipigia simu, sijaapishwa kuanza kazi rasmi. Na after all siruhusiwi sana kufanya mikutano kama hii kwa sasa hivi. Ruksa yangu itakuja kuanzia tarehe 15 baada ya kuapishwa. Lakini kwa sababu nina kiu ya kufanya kazi, ninazunguka kuangalia changamoto za wananchi wangu wa kata ya Wazo. Ndio kazi ambayo naifanya. Kwa sababu tumechelewa sana, lazima twende kwa nguvu kubwa, kwa sababu siku hazitusubirii. Tunatakiwa tupambane, tuzikamate fursa zilizopo. Kama wengine wa huko walizikamata, nataka wananchi wa kata ya Wazo wanufaike na fursa zilizopo. Walinichagua wananchi wa kata ya Wazo kwa asilimia zaidi ya 85. Nitawalipa maendeleo kwa zaidi ya asilimia 85. Nitahakikisha vijana wananufaika na hizo fursa, akina mama wananufaika na hizo fursa, akina baba wananufaika na fursa zilizopo ndani ya taifa letu la Tanzania. Nitasimama na hilo. Tangu asubuhi nilikuwa kwenye ratiba nzito, nimemaliza hapa, sijui alikuwa katibu, nilikuwa nasema naye, sijui mwenyekiti, lakini ratiba hii hapa imebidi niilazimishe, lakini ninatakiwa tena sehemu nyingine huko. Kuna watu wamekusanya, waliniomba tangu juzi, wao wameanza tangu asubuhi, nikawaambia nitakuja kwenye saa 9 saa 10 nikimaliza sherehe asubuhi, lakini walivyonipigia kwamba kuna ndugu zako wajasiriamali tuko hapa Madale Flamingo, nikasema nitaiba dakika 10, lazima nikaonane nao, sitawatupa, niongee nao. Kwa hiyo maana nimepita angalau tuonane. Ndugu zangu niwashukuru. Najua mara baada ya uchaguzi ndio mara ya kwanza tunaonana. Najua nitakuwa na ziara ya kupita kwenye matawi yote kutoa shukurani kwa ushindi wa kishindo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Tuongee, tujadiliane mambo yetu. Hiyo ratiba inakuja mbele. Lakini hii hatuwezi kusubiria hizo ratiba, maana mimi sipendi kuwa mtu wa protokali. Napenda kuwa mtu wa kazi ili kutatua changamoto walizonazo wananchi wetu. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana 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 kwa kutuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mmekipa heshima ndani ya kata yetu ya Wazo. Tulikuwa tunahubiri mafiga matatu, mafiga matatu. Kweli Wazo hatuna deni, mmetoa mafiga matatu. Hongereni sana ndugu zangu. Na mimi ndio maana muda wote nikipigiwa simu nikikumbuka tulikuwa tunapita kuomba mafiga matatu, na Wazo mmetoa mafiga matatu. Rais mmempa ushindi wa zaidi ya asilimia 90 kata ya Wazo, kura alizopata. Diwani asilimia 85.05 ndani ya kata ya Wazo. Mbunge asilimia 84.5. Hii heshima mliotupa darasani ni A. Hatuwezi kuwatupa ndugu zangu, lazima tufanye kazi usiku na mchana. Mmetutia moyo na tutafanya kazi kweli kweli. Ninajua sijaingia ofisini, sijakabidhiwa faili hata moja. Ofisi ya diwani mimi napita tu mbali kwa mbali, maana kwa mujibu wa sheria siruhusiwi kuingia ofisini. Ile ofisi anayoiongoza sasa hivi ni mtendaji wa kata, lakini mimi sijaruhusiwa kuingia ofisini, sijakabidhiwa faili, sijajua chochote nini kinachoendelea. Maana tumeambiwa lazima muapishwe, msaini kanuni za maadili za madiwani, alafu tuwape semina ya wiki nzima kuwaeleza nini kilichopo ndani ya manispaa, ili sasa mnapoanza kupita mnawaeleza wananchi kile ambacho kiko chenye uhalisia. Ndio maana sijafanya hata ziara ya kupita matawini, kwa sababu nataka nikipita matawini niwaeleze kila mtaa ni mipango gani iliyopo ambayo tunakwenda kuisimamia. Tumekataa kwa watu wa bla bla, tunataka tuambie watu kitu kilichopo na vingine tupambane kwa pamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombeni tuwe na uvumilivu. Sherehe ya kuapisha madiwani itafanyika Jumatatu na baada ya hapo inaanza semina mpaka Ijumaa. Kwa hiyo madiwani wataanza kuingia ofisini kuanzia tarehe 15. Kwa hiyo niwahakikishieni kuanzia tarehe 15 tunaanza mbio za kuleta maendeleo ndani ya kata yetu ya Wazo.
Lakini pia kwa kweli nimefurahi kwa kikundi hiki kujiunga, ni jambo zuri, ni jambo jema sana. Katibu ameeleza kwenye risala ya kwamba ina wanachama zaidi ya 150. Katibu, hongereni sana, hili jambo zuri. Zaidi ya 250. Na mmesema malengo yetu ni kilimo cha kisasa, biashara, ufugaji na mambo mengine. Haya ndiyo mambo ambayo tunataka kushughulika nayo. Na mimi napenda kwa sababu sisi watu wa Madale, kwa kweli niseme mjumbe wa kamati ya siasa, mtaa huu ndio umekuwa wa kwanza kuniita kwa kundi kubwa namna hii. Tangu nimechaguliwa Madale wamekuwa wa kwanza. Na mimi sina wasiwasi na Madale maana najua super. Mimi nawakubali na waelewa.
Sana. Sana kabisa. Sana.
Wakati wa zile kamati za ushindi walifanya vizuri sana kuliko tawi lolote, kuliko mtaa wowote.
Yeah.
Watu wa Madale Kawawa hapa walifanya vizuri sana.
Yeah.
Na kwa sababu walifanya vizuri sana ndio huu mwendelezo ambao unauona wanajiunga watu wengi namna hii. Kwenye masharti ya mikopo ya manispaa ambayo hiyo naisimamia mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo na mwakilishi wa serikali ndani ya kata hii ya Wazo. Masharti ya mikopo ile inahitaji vikundi vya watu wasiopungua 10, angalau 10 mpaka 20. Lakini serikalini kuna mifuko zaidi ya 17 ya kuwasaidia wajasiriamali walio kwenye vikundi kama tulivyojiunga sisi. Rais wakati anafungua bunge ameelekeza mifuko ile ipo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Rais ameelekeza ipunguzwe iwe michache iweze kuwafikia wananchi. Ndugu zangu niwaambieni, nitakapoapishwa kuwa diwani nikaingia kwenye ile ofisi, jambo la kwanza nitakaloanza nalo ni kufuatilia ile mifuko ili muweze kunufaika nayo, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwasaidia kunufaika na hiyo mifuko. Mifuko iko mingi, nitapambana kweli kweli, kwa sababu rais ameshamwelekeza waziri mkuu na amemwambia anza na hiyo mifuko iwanufaishe wana Tanzania. Hatutaki watu wachache wajinufaishe na hiyo mifuko, hapana. Na hata nikienda kwenye ile kata ile wataniambia ni akina nani wanachukua hiyo mikopo. Nimeambiwa kuna vikundi vya mizimwi, tunasema ghost groups, zinatengenezwa, watu wanapiga hela, wananchi haziwafikii. Ukienda kwenye takwimu vikundi 200 vimepata hela. Hii kata ya Wazo kwa takwimu nilizopewa ni zaidi ya milioni 300 imekuja kwenye hii kata ya Wazo. Lakini kila ndiko kuwa napita kwenye mashine ambayo nimetembea kata hii ya Wazo, vikundi ambavyo vimepata mikopo ni vichache mno.
Hamna. Yeah.
Lakini utashangaa milioni 200 zimekwenda wapi? Juzi tumepewa kabrasha la manispaa. Mikopo ya kina mama, achana vijana, ya kina mama zaidi ya bilioni 1.2 imetoka kwa ajili ya mikopo ya kina mama manispaa nzima. Vijana wazito kuchukua hela, wao wamechukua milioni 300, zaidi ya milioni 800 imelala pale haijachukuliwa. Walemavu ndio usiseme, wana asilimia yao 2, wamechukua vikundi viwili tu milioni 10, zaidi ya milioni 200 imelala pale haijachukuliwa. Lakini utakuta pesa hizi nyingi zimetolewa ni kikundi cha watu wachache, diwani fulani ana watu wake, amewaunganisha unganisha pale na vingine amevitengeneza, anapata milioni 20, milioni 30, wananchi waliokusudiwa hawapati mikopo. Ndugu yangu, ndani ya kata ya Wazo nitalinyoosha hilo, nitahakikisha mikopo inawafikia walengwa.
Na bibi maendeleo.
Yaani nitahakikisha hilo nalinyoosha ndani ya kata ya Wazo. Nataka niwaonyeshe iwe mfano kwa kata zingine. Hatujachaguliwa na wananchi waliopanga foleni kwenye jua kali, kwenye mvua, wengine wametukana kwa kuvaa sare za CCM, alafu sisi tuingie tuwe matapeli. Nimekataa siasa za utapeli. Nitasimama na hilo ndani ya ile ofisi. Naombeni mtuamini, tunakwenda kufanya kazi. Na katibu, mimi niwaombeni, hizi hela za manispaa msiziache. Katika kikundi kikubwa cha watu 250, jiungeni tena kwenye vikundi vidogo vidogo vya watu 10. Kwa sababu kila kikundi kinaweza kupata milioni 6 mpaka milioni 10. Mkiwa watu 250, maana yake tuna vikundi 25. Vikundi 25 vyote vikipata mkopo tuseme mara milioni 6. Ukizidisha kwa 25 ni zaidi ya milioni 150.
Yeah.
Zikikusanywa zote kwa pamoja zikaletwa kwenye hichi kikundi kikubwa kama mama, maana yake tuna uwezo wa kufanya mradi mkubwa tuliokusudia, wakati huo na wapigania na fursa zingine kwenye mifuko mingine. Tujiunge kwenye vikundi vya watu 10 10. Mikopo hii ya manispaa ambayo iko ndani ya uwezo wangu moja kwa moja imegawanyika makundi matatu. Kuna vijana. Tunaposema vijana maana yake wa kike na wa kiume kwa pamoja, wenye umri wa miaka 35 kushuka chini mpaka 18.
Hello.
Akina mama miaka 36 kuendelea.
Okay.
Akina baba kwenye hii mikopo hawamo, wao wako kwenye fursa za mikopo mingine.
Niko kwenye mkutano.
Akina baba wakishafikisha miaka 36 hawawezi kupata mikopo ya manispaa kwa sababu hii imelenga vijana pamoja na akina mama. Lakini tumedhamiria katika convincing nilio nayo na madiwani, Tunataka tukakonvinsi bunge na kumtuma mbunge wetu na mbunge wa Kinondoni wakapiga kelele bungeni, hii sheria ibadilike. Tunataka na akina baba wapate mikopo, nao wana majukumu ya familia. CCM oye!
Oye.
Maana napigiwa na vijana miaka 40 bado kijana tu, miaka 45 bado kijana, lakini nasema nitawasaidiaje? Kwa sababu hii sheria ya mfuko naosimamia mimi haiwagusi wao. Ila niwaambieni ndugu zangu, akina baba wa miaka 36 na kuendelea, jiungeni kwenye vikundi, mazuri yanakuja, msiache kujiunga kwenye vikundi. Vijana wa kike msijiunge kwenye vikundi vya akina mama, jitengeni. Kumekuwa na changamoto mwenyekiti, wanajiunga, unakuta binti ana miaka 30 yuko kwenye kundi la kina mama la kina mama miaka 40, miaka 50, miaka 60. Mnajipunja wenyewe.
Vijana.
Akina mama wako wengi, mikopo yao inakwenda sana, lakini vijana hakuna, mikopo imelala pale. Ndio maana mimi nimesema kata yangu ya Wazo nimekuwa mjanja, ninataka mabinti na vijana wa kiume miaka 35 kushuka chini, jitengeni na akina mama ili muachie akina mama wengi wapate ile mikopo yao, na ninyi kwa wingi wenu mpate pesa nyingi ambazo zimelala. Kata zingine hazina diwani mwanasheria anayewaandalia katiba bure kama kata ya Wazo. Kwa hiyo pesa hazichukuliwi. Madale oye!
Oye.
Kwa hiyo niombeni mwenyekiti, hawa ndugu zangu, jiungeni kwenye vikundi vya watu 10. Mpaka hapa ninapoongea tumeshasajili vikundi, tumeshaandaa katiba ya vikundi zaidi ya 100 bure. Wanapeleka majina yao pale kata, kuna timu maalum ambayo iko pale inawaandalia katiba na kuwapa maelekezo yote yanayotakiwa. Napenda kutoa wito, kumejitokeza baadhi ya viongozi wa mashina na wengine wa jumuiya wanakusanya majina ya vikundi vya kina mama na vijana, wanaanza kuwatoza pesa. Nilisema mimi naandaa katiba bure, usitoe pesa ya katiba. Katiba ninayoiandaa mimi bure. Gharama ambayo mimi naijua, kwa sababu ya watu wengi waliokuwa wanachukua hii mikopo wanatoroka, hawapatikani. Sasa hivi imeweka sheria na utaratibu kwamba kila mwanakikundi katika wale watu 10, kila mmoja lazima alete passport size picha yake, ili tunapokutafuta kwa mjumbe wako wa shina tukupate kwa urahisi. Sasa gharama ya picha, kama hauna picha nyumbani, gharama utabidi ukapige picha shilingi 2000. Hiyo ni gharama ya kila mmoja, akapige picha alete picha yake. Lakini mambo mengine hayana gharama. Mimi pale tunakuandalia katiba bure, na ile timu ambayo nimeiandaa itakupeni maelekezo, kuna fomu ya kujaza. Ninataka vikifika vikundi 100 mpaka 150, nikishamaliza kuapishwa, tuwalete watu wa manispaa waje kuvisajili hivi vikundi, waje kufungua akaunti CRDB. Nikikalia kwenye kile kiti, pesa zitakapokuja, vikundi ambavyo nimevifungua mimi mwenyewe na kuvisimamia mwenyewe, nivipe kipaumbele kupata pesa, waanze biashara mara moja. Ndio kazi ambayo ninayo. Madale oye! Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu, ninapoacheni hapa, wale mnaofahamiana chini ya uongozi huu, jiungeni kwenye vikundi vya watu 10, vijana, akina mama na wenye ulemavu. Akina baba wawe na vikundi vyao. Lakini kwa sababu hichi ndicho kikundi kikubwa, kikundi mama, kwa ajili ya miradi mingine mikubwa kiendelee kuwepo, kiendelee kuwepo. Na mimi ningeshauri watu 250 nadhani ni namba nzuri. Wakijitokeza wengine na wenyewe waunde kundi lao. Tukiwa wengi sana hivi kusimamiana inakuwa changamoto. Hiyo nayo ndio shida mojawapo. Lakini tukiwa 250, maana yake tuna vikundi 25 vya watu 10 10, inakuwa rahisi kuweza kusimamiana, kuweza kusaidiana, kuweza kupeana taarifa na hata kuzifikia hizi fursa zingine. Wengine mwenyekiti na katibu ambao hawajajiunga kwenye kikundi cha watu 250, mnaweza mkawashauri na wenyewe wakajiunga kwenye kundi lao kubwa, wakawa na uongozi wao na wenyewe wakafikiwa wakapata semina kama hiyo, alafu wakawa na usimamizi. Itakuwa rahisi kuweza kusimamiana. Kwa sababu tunapotaka kufanya mambo makubwa, ndugu zangu, lazima muhakikishe kwamba mna namba ambayo mnaweza mkaisimamia vizuri na mkafanya mambo makubwa. Changamoto ya vikundi vingi ambavyo vimejitokeza, wanapoanza wanaanza vizuri, mafanikio yakijitokeza tu tayari mgawanyiko unaanza kutokea katikati yao. Sasa mkiwa wengi sana, maneno pia yanakuwa mengi, mtachelewa kufanya maamuzi na kuna mambo ambayo yatachelewa. Lakini mkiwa naamini 250 namba nzuri, mna uwezo wa kuisimamia vizuri na tukashirikiana kwa karibu kuweza kudhibitiana. Maana wakati mwingine mafanikio yakitokea, mgawanyiko pia unaanza kutokea na wajanja wanaanza kuibuka.
Sasa ni muhimu kama tumekubaliana namba 250, tuitunze hiyo 250 iwe kama kundi letu kubwa ambalo tunachoweza kufanya tukaliandalia katiba hichi kikundi ikasajiliwa kama kikundi mama, lakini ndani yake kuna vikundi vidogo vidogo ambavyo vitapewa mikopo ya manispaa, lakini kikundi kikubwa kitapewa fursa zile kubwa za serikali kuu zinazosimamiwa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Na mimi nitasimama pamoja na ninyi kama nilivyoahidi mara baada ya kuapishwa na waziri mkuu kuziunganisha hii mifuko, tusimame kwa pamoja, kwa sababu hiyo mifuko mingine huko juu haiwabagui akina baba, inawagusa na akina baba wananufaika. Kwa hiyo wakati tunapambana hii ya manispaa akina baba na wenyewe wapate, tutaanza na hiyo mifuko iliyoko chini ya ofisi ya waziri mkuu ili na wenyewe wapate fursa za ujasiriamali. Ndiyo maendeleo yanakuja. Tukimbagua mmoja hakuna maendeleo kwenye taifa. Lazima tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo tulionayo. Ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana. Niwashukuruni sana. Niwashukuruni mno kwa ushirikiano wenu. Niwaahidi tutaendelea kushirikiana kwa nguvu kubwa kwa pamoja. Wazo tumechelewa sana, na mimi natamani usi wakati wa kulala, ni wakati wa kupambana. Wazo tuna fursa nyingi sana, tuzitumie hizo fursa. Madale hii tuna fursa nyingi. Hapa nipo naanza kukaa na wataalamu kuangalia namna gani tutatumia kwa uwekezaji mkubwa wa ufugaji wa samaki na kilimo cha umwagiliaji kwenye bwawa la Maskauti litoe na kunufaisha maisha ya watu wa Wazo. Ndio mpango mkakati tulionao sasa hivi. Hatuwezi tukaliacha lile bwawa limekaa pale, kazi yake mvua ikinyesha kuleta mafuriko kwenye nyumba za watu na kubomoa madaraja. Tunataka lile bwawa liwekezwe vizuri, tuwe na ufugaji wa samaki, tuwe na kilimo cha umwagiliaji na kufunga mitambo ya mikubwa ya kiuwekezaji mahali pale. Ndio mkakati ambao tunao. Sasa fursa kama hizi zinapojitokeza zikitukuta tuna vikundi, ndugu zangu, inakuwa rahisi kama tulivyosema tuweze kunufaika na fursa hizi tulizonazo. Uzuri wetu kata ya Wazo, maeneo ya tukitaka kilimo chochote kile, hata kama ni ile mambo ya greenhouse, maeneo tunayo. Ukienda Mwananyamala hawana maeneo. Mimi Wazo bado maeneo tunayo. Na tayari tumekubaliana katika vikao na maafisa kilimo wa manispaa tuimize kwenye kilimo cha greenhouse. Kinalipa sana. Kwanza ni sehemu ndogo, lakini manufaa yake ni makubwa sana. Lakini pia tunataka tuimize kilimo cha mboga mboga. Kinalipa sana. Wanaita horticulture. Na sasa hivi serikali inakwenda kuinvest kwenye kilimo cha mboga mboga. Sisi eneo la Wazo tunalo. Maskauti tu hapo kuna eka nyingi ambazo tukiamua kuziweka tu kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga. Kwa sababu ya umwagiliaji ambao lile bwawa linakusanya yale maji. Ndugu zangu, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kweli kweli na tukajikuta kwamba tunajikwamua kiuchumi. Tuna uwezo wa kuifanya Dar es Salaam. Mtu anapotaka spinach, anapotaka matembele, anapotaka mchicha, anasema nakimbia Madale kule Maskauti. Tutengeneze hiyo iwe fursa ambayo tunaikamata. Watu wengi wanalalamika wanakula mchicha kutoka Kigogo unaomwagiliwa na maji ya Mto Msimbazi, kemikali zimejaa mule, maji yenyewe si salama. Lakini sisi huku Wazo ni maji ya bwawa yanayotokana na mvua ambayo tuna uwezo wa kumwagilia na tukatangaza, watu wakawa wanakuja kuchukua mboga mboga kutoka kata ya Wazo. Ndugu zangu, tusilale, huu ni wakati wa kupambana. Chonde chonde chonde, tukimbizane na fursa tulizonazo. Mimi nitasimama pamoja na nyie, niwahakikishie tutashirikiana kwa gharama yoyote kuhakikisha kwamba tunanufaika na hizi fursa tulizonazo. Vile vikundi ambavyo tumekubaliana vitengenezwe, majina yaletwe pale kata, mtanipigia, nitaunganisha na yule muhusika. Lakini chonde chonde, msiwatoze hawa watu pesa. Mwenyekiti, msiwatoze pesa hawa ndugu zangu.
Hapana.
Mtu akalipie tu gharama ya kupiga picha, na kama picha anazo nyumbani asipige picha zingine, atumie zile zile alizonazo nyumbani, ili tuweze kuwasaidia. Tuanze mapema. Nilikuwa nasubiria kila vikundi vikamilike, ninaambiwa wengine naandalia katiba, natumia gharama kubwa, hawafuatilii yale maelekezo anayopewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namuuliza mama maendeleo na yule wasaidizi wangu, vikundi ambavyo tayari vimefika kwenye hatua ya kusajiliwa bado vichache. Nimeandaa katiba zaidi ya vikundi 100 kwenda 150, lakini havifiki vikundi 20 ambavyo vimerudisha mrejesho. Maana yake ile katiba inatakiwa na fomu mnayopewa mkasainishe kwa mjumbe wa shina, mkasainishe kwa afisa mtendaji wa mtaa na mpeleke kwa mama maendeleo wa kata. Ikishafika hiyo hatua pamoja na picha za wale wote 10, basi ndio kikundi kimekamilika kwa ajili ya kusajiliwa. Sasa wengi wanakuwa na uzito, na sasa inaanza kutokea migongano kati yetu wenyewe. Mwenyekiti anataka watu wampe hela. Huyu anataka wampe hela. Diwani amesema anaandaa bure. Watu wanaanza kupiga simu, mbona tunachajiwa pesa? Kama mwenyekiti hana nauli ya kwenda kule, awaeleze kwamba jamani, mimi sina nauli, labda ya bodaboda, tumchangie nauli, si ndio jamani? Hilo ni la wazi eh? Tunaambiana wazi. Lakini tusianze kuwekeana masharti. Unajua kule kwa diwani unalipia. Sasa nikija anza tena kuwa diwani wa kuwakamata watu na kuwaweka watu ndani, sipendi tufike huko. Sasa watu wangu wenyewe walionipigia kura nianze kuwalaza ndani tena. Sipendi tufike huko.
Mkae tu kwenye kundi mkubaliane, bana, mimi kwa kweli mmenichagua mwenyekiti, ndugu yenu mfukoni siko vizuri. Kuzungusha hii katiba kwenda wazo kuichukua kupeleka mama maendeleo itatakiwa angalau shilingi 5,000, basi tuchangie kwenye kikundi nipate nauli. Waeleze wenzako wazi. Gharama zingine hazipo, tusichukue hela kwa watu. Tumeelewana?